Babe! Dude, he left the room. I told him I go on dates with other people. We put him in a...
Ebana, jana ilikuwa ni siku ya Jumapili na of course kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa vitu mbalimbali ambavyo Zari anafanya siku za Jumapili, mara nyingi sana anatulia nyumbani kwake, atakuwa na good time yeye pamoja na familia yake. Ni jambo ambalo kiukweli kabisa linapendeza haswa. Lakini jana Zari hajaspend South Africa moja kwa moja. Zari jana alikuja Uganda na kuna video mbalimbali ambazo Zari ametupostia akiwa Uganda. Unajua South Africa pale Zari anakuwa mpweke sana na mpenzi wake au mume wake anaishi Uganda, hivyo kila wiki au kila baada ya wiki tatu wiki nne Zari the Boss Lady lazima aweze kwenda Uganda kwa ajili ya kumsalimia Shakibu, na Shakibu anakuwa ni mtu mwenye furaha sana. Unajua watu wengi wanasema kwamba mapenzi ya mbali mara nyingi sana ni mapenzi ambayo hayadumu, lazima kutakuwa kuna kuchitiana na vitu kama hivyo. Sasa Zari anasema hapana, siwezi kumuingiza mume wangu kwenye vishawishi, huku pesa ninayo ya kwenda Uganda na kurudi kila baada ya wiki, lazima nimfurahishe Shakibu. Sasa jana Zari na Shakibu walikuwa wana maongezi mawili matatu, na kuna video mbalimbali ambazo moja kwa moja Zari ameziposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Anapiga story na Shakibu na wanapiga story mbalimbali. Sasa hapa Zari alikuwa anamtania Shakibu kwamba mimi kila weekend lazima nitoke nikaonane na wanaume mbalimbali. Hilo ni jambo ambalo Zari alikuwa anamtania Shakibu, na Shakibu hapa alikuwa anasikiliza tu, lakini baada ya hapa Shakibu alipata hasira na moja kwa moja kaondoka. Najua Shakibu ni mwanaume ambaye ana wivu sana. Zari amedate na wanaume wengi sana, lakini Shakibu ni mwanaume ambaye ana wivu sana. Umri ni mdogo bado, ana miaka 30 na kitu hivi, lakini wivu wa Shakibu si wa kawaida. Sasa kupitia hii hapa video Zari anamtania Shakibu kwamba mimi kila weekend lazima nionane na wanaume wengi sana na wewe utambui hilo. Lakini Shakibu kumbe alikuwa anasikiliza hivi kama utani tu, lakini baadaye moja kwa moja Shakibu akainuka hapa kitandani akaelekea sebuleni kwa hasira kabisa, akakaa kule na Zari akaanza kumuita Shakibu, anaanza kumbembeleza na kumwomba msamaha kwamba mimi nilikuwa nakutania tu na vitu kama hivyo.
Babe! Dude, he left the room. I told him I go on dates with other people.
Hali ya Shakibu bado ilikuwa si shwari na alikuwa bado ana amani kabisa baada ya kusikia kwamba Zari anatokaga kule South Africa na anaenda kuonana na wanaume na vitu kama hivyo.
We put him in a...
Unajua kuna vitu mbalimbali ambavyo tumevigundua kutoka kwa Shakibu. Kuna kipindi ambacho inasemekana kwamba Zari pamoja na Diamond Platnumz walikuwa wanaonana mara kwa mara huko South Africa na vitu kama hivyo. Hivyo Shakibu alihisi labda pengine Diamond Platnumz ana mpango wa kurudiana na Zari the Boss Lady, na interview moja ambayo msanii Diamond Platnumz alisema kwamba hata akiamua leo Zari the Boss Lady ataweza tu kurudiana na Diamond Platnumz. Hili jambo Shakibu liliweza kumuumiza sana na liliweza kumuingiza katika wakati mgumu sana, na hii ikapelekea Shakibu kumpa masharti magumu sana Zari kwamba Zari, kuanzia sasa hivi sitaki tena kuonana na mwanaume na vitu kama hivyo. Na Zari sasa hivi anaendana kabisa na haya masharti ambayo Shakibu alimpatia kwamba asionane na mwanaume, lakini hapa alikuwa anamtania tu.
Babe! Dude, he left the room.
Lakini baada ya utani Shakibu akapata hasira na akahisi labda ni kweli Zari anaonana na wanaume mbalimbali.
I told him I go on dates with other people. We put him in a...
Unajua Shakibu sasa hivi hofu yake kubwa tu ni kumpoteza Zari the Boss Lady. Ndio maana amekuwa ni mwanaume ambaye ana wivu sana na vitu kama hivyo. Basi hapo chini utaandika comment yako na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidini. Kushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.
Babe! Dude, he left the room. I told him I go on dates with other people. We put him in a...
Babe! Dude, he left the room. I told him I go on dates with other people. We put him in a Babe! Dude, he left the room. I told him I go on dates with other people. We put him in a Babe! Dude, he left the room. I told him I go on dates with other people. We put him in a